A misrecollection. But the
In the last few days, I've tried to persuade my colleagues that it would be eccentric to change governments when we're delivering so much and when we have such a vast mandate and when we're actually only a handful of the polls, even in mid-term after quite a few months of pretty relentless sledging The economic scene is so difficult domestically and internationally.
Katika siku chache zilizopita, nimejaribu kuwashawishi wenzangu kutobadili serikali wakati tuna mengi ya kuwasilisha, wakati tuna jukumu kubwa kama hilo, baada ya miezi michache ya kupiga kura bila kuchoka, na wakati hali ya uchumi ni ngumu sana ndani na nje ya nchi. Ninajuta kutofanikiwa katika hoja hizo, na bila shaka ni uchungu kutoweza kufanikisha mawazo na miradi mingi hivi mimi mwenyewe.
I regret not being successful in those arguments, and of course not being able to see through so many ideas and projects myself. Mr. Speaker, getting people off welfare into work that self-cured.
Boris Johnson alijiuzulu siku ya Alhamisi kama kiongozi wa chama cha Conservative cha Uingereza, akitengeneza njia ya uteuzi wa waziri mkuu mpya baada ya makumi ya mawaziri kujiuzulu kutokana na kashfa. Wimbi la kujiuzulu lilianza siku ya Jumanne licha ya Johnson kuomba msamaha kwa kutotambua kwamba Chris Pincher, waziri wa zamani anayesimamia uchungaji, haukufaa kwa kazi serikalini baada ya malalamiko ya ngono, utovu wa nidhamu uliofanywa dhidi yake.
It is clearly now the will of the Parliamentary Conservative Party that there should be a new leader of that party and therefore a new Prime Minister.
Ni wazi sasa ni utashi wa chama cha wabunge cha Conservative kwamba kuwe na kiongozi mpya wa chama hicho, na hivyo basi waziri mkuu mpya.
And I've agreed with Sir Graham Brady, the chairman of our backbench MPs, that the process of choosing that new leader should begin and the timetable will be announced next week.
Mchakato wa kumchagua kiongozi huyo mpya uanze sasa na ratiba itatangazwa wiki ijayo. Na leo nimeteua baraza la mawaziri kuhudumu kama nitakavyofanya hadi kiongozi mpya atakapokuwapo.
And I've today appointed a cabinet to serve, as I will, until a new leader is in place.
Uongozi wa Johnson ulichunguzwa vikali baada ya ripoti ya mpelelezi iliyotolewa mwezi Mei kukosoa utamaduni wa kuvunja sheria ndani ya ofisi ya waziri mkuu katika kashfa inayojulikana kama Partygate. Ripoti hiyo ilieleza bashes zilizochochewa na pombe zinazoshikiliwa na wafanyakazi wa Downing Street mnamo mwaka 2020 hadi mwaka 2021 wakati wa janga la virusi vya korona, ambapo vizuizi vilizuia wakazi wa Uingereza kushirikiana na hata kutembelea jamaa wanaokufa. Johnson mwenye umri wa miaka 58 ametumia muda wa miezi kadhaa akipambana ili kudumisha kiti chake cha madaraka. Baada ya hapo, mabishano hayo yalimfanya kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza aliyepatikana kuwa mwenye kuvunja sheria. Mgogoro wa mwisho ulikuja wiki chache baada ya Johnson kunusurika kutokuwa na imani kupiga kura mapema Juni kutoka kwa wanachama wake wa chama cha Conservative cha bunge, na jambo ambalo kwa kawaida lingemaanisha asingeweza kupingwa tena kwa mwaka mwingine. Lakini ushawishi mkubwa, kamati ya mwaka 1922 isiyo ya mawaziri wa bunge wa Tory wanaripotiwa kutaka kubadilisha sheria na watendaji wake wa kamati inayopanga kuchagua safu mpya ya wanachama wiki ijayo.
And to you, the British public,
Na kwenu umma wa Uingereza, najua kutakuwa na watu wengi ambao wamefarijika na labda wachache kabisa ambao pia watakatishwa tamaa.
I know that there will be many people who are relieved, and perhaps quite a few who will also be disappointed.
Na mimi nataka ujue jinsi ninavyohuzunika kuacha kazi bora zaidi ulimwenguni.
And I want you to know how sad I am to be giving up the best job in the world. Very much for her.
Wengine watamkumbuka kama kiongozi mzungumzaji na mtata, huku wengine wakimuona kama mcheshi na mwenye urafiki. Waziri mkuu anayejulikana kwa chuki za kukera kama mwanasiasa, yeye msingi mwingi wa kazi yake katika vita dhidi ya Umoja wa Ulaya na kile yeye aliona kama sheria zake za kikwazo.
Of course, I'm immensely proud of the achievements of this government, from getting Brexit done to settling our relations the continent for over half a century, reclaiming the power of this country to make its own laws in Parliament, getting us all through the pandemic, delivering the fastest vaccine rollout in Europe, the fastest exit from lockdown, and in the last few months, in standing up to Putin's aggression in Ukraine.
Kwa kweli najivunia sana mafanikio ya serikali hii, kutoka kwa kufanya Brexit hadi kusuluhisha uhusiano wetu na bara zaidi ya nusu karne, kurudisha mamlaka ya nchi hii kujitengenezea sheria bungeni, kutufikisha sote katika janga hili, kuwasilisha utoaji wa haraka zaidi wa chanjo barani Ulaya, njia ya kutoka kwa kufuli, na katika miezi michache iliyopita ikiongoza magharibi katika kusimama.
Baadhi ya wakazi wa London wakizungumzia kuhusu Boris Johnson kujiuzulu kama kiongozi wa Uingereza wa chama cha Conservative walikuwa na haya ya kusema.
About time, isn't it? Seriously.
Kweli, namaanisha kuwa umewahi kujua mtu yeyote awe na kiburi, mjinga, mdanganyifu. Orodha inaendelea. Ni kuvutia kuona watu ambao sasa wamepata uadilifu wao. Uadilifu wao ulikuwa wapi miezi kadhaa iliyopita?
Itakuwa ya kuvutia kuona nani sasa anasimama kiongozi wa chama cha Conservative sasa.
That had their integrity a few months ago and not so recently.
This is what happens when you've got a prime minister that has got no scruples.
Hii ndio hufanyika wakati una waziri mkuu ambaye hana aibu.
Lies after lies.
Uongo.
How can you trust anyone,
Unawezaje kumwamini mtu yeyote hasa katika nafasi hiyo ya uaminifu?
especially in that position of trust?
Kwangu nadhani amesaliti nchi.
For me, I think he's betrayed the country, and if there is no trust,
Na ikiwa hakuna imani kwa mtu katika nafasi hiyo, basi yeye inabidi aende mara moja.
in a person in that position, then he has to go straight away, and he should have gone a long time ago.
Na alipaswa kuondoka muda mrefu uliopita.
I'm really not
Kuhusu kiongozi ajaye wa chama cha Conservative, sina nia hiyo, na tunahitaji kusubiri uchaguzi.
somebody that isn't a great job, and we need to wait for an election.
Si lazima kazi, lakini mtu mwingine mbali na wahafidhina.
Change that, not necessarily Labour, but somebody other than Conservatives. Yeah.
Katika saa za mshangao hadi tangazo la Johnson, chama cha upinzani cha Labour, kiongozi wake Keir Starmer alikuwa amekaribisha kuondoka kwake, lakini Starmer alisema mabadiliko sahihi ya serikali yalihitajika na kudai kura ya kutokuwa na imani na bunge ambalo linaweza kusababisha uchaguzi mkuu badala ya Johnson kung'ang'ania kwa miezi na miezi.
But as we've seen at Westminster, the herd instinct is powerful.
Kama tulivyoona huku Westminster, silika la kundi ni nguvu, na wakati kundi linasonga, linasonga.
When the herd moves, it moves. And my friends, in politics, no one is totally indispensable.
Na mfumo wetu mzuri wa Darwin utazalisha kiongozi mwingine aliyejitolea kwa usawa kuipeleka nchi hii mbele katika nyakati ngumu.
Our brilliant Darwinian system will produce another leader equally committed to taking this country forward through tough times, not just helping families to get through, but changing and improving the way we do things, cutting burdens on businesses and families, and yes, cutting taxes, because that is the way to generate the growth and the income we need to pay public services.
Sio tu kusaidia familia kupata njia hiyo, lakini kubadilisha na kuboresha jinsi tunavyofanya mambo, kupunguza mizigo kwenye biashara na familia, na ndiyo kukata kodi, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kuzalisha ukuaji wa mapato tunahitaji kuilipia huduma bora za umma.
Hata alipokuwa akitazama njia ya kutoka Johnson siku ya Alhamisi, alitaka kusimamisha meli na uteuzi kadhaa kuchukua nafasi ya wajumbe wa baraza la mawaziri walioaga. Johnson alikuwa nayo amekuwa aking'ang'ania madarakani licha ya wimbi la zaidi ya watu 50 kujiuzulu.
I have no knowledge of those substitutes because I simply wasn't there.
Lakini kuondoka kwa waziri wa elimu siku ya Alhamisi, Waziri Michael Donlan, na ombi la kujiuzulu kutoka kwa waziri wa fedha Nadhim Zahawi katika kazi zao kwa siku mbili, alionekana nchi ya usawa pamoja na maonyo ya kura mpya ya kutokuwa na imani na wabunge wa Tory.
Boris Johnson's premiership now abgelaufen.
Being Prime Minister is an education.
Kuwa waziri mkuu ni elimu yenyewe. Nimesafiri kila sehemu ya Uingereza, na pamoja na uzuri wa ulimwengu wetu wa asili, nilipata watu wengi sana wenye asili ya Uingereza isiyo na mipaka, na niko tayari kushughulikia matatizo ya zamani kwa njia mpya, kwamba najua kwamba hata kama mambo wakati mwingine yanaweza kuonekana giza sasa, mustakabali wetu pamoja ni dhahabu.
Beauty of our natural I find so many people possessed British so willing to even if things seem dark now, future together is gold.
Asanteni sana wote.
Thank you all very much.
Ratiba ya mbio za uongozi wa Tory itatangazwa wiki ijayo. Uongozi uchaguzi utafanyika katika majira ya joto na mshindi atakuwa nafasi ya Johnson na kongamano la kila mwaka la chama mapema Oktoba, kulingana na ripoti ya BBC na vyombo vingine vya habari.
And to that new leader, I say,
Na kwa kiongozi huyo mpya nasema, yeyote yule ambaye atakuwa, nitakupa kama msaada mkubwa niwezavyo.
as much as I can. And to you, the public,
Na kwenu ninyi umma wa Uingereza, najua kwamba kutakuwa na watu ambao wamefarijika na labda wachache kabisa ambao pia hawatokata tamaa.
I know that there will be perhaps quite a few who will also be disappointed.
Na nataka ujue jinsi ninavyohuzunishwa na kuacha kazi bora zaidi duniani, lakini wao ni mapumziko.
And I want you to know how sad I am to be giving up the best job
Ninataka kumshukuru Karie na watoto wetu, washiriki wote wa familia yangu ambao walilazimika kuvumilia hivyo sana kwa muda mrefu.
but they're breaks. I want to thank Carrie and our children and all the members of my family who've had to put up with so much for so long.
Asia Gamba, Mwanzo TV.